Tuambie, unakubaliana na kikosi chako kwamba bado ni cha wazee?
Da, kwa jina naitwa Oscar Lampadi. Ehe, unasemaje ndugu?
Timu yako ni wazee?
Da, timu yangu bwana pale sijui kuna tatizo gani. Yaani ni lazima dirisha dogo tuingie tufanye usajili. Maana da tumekuwa na hali ngumu kwenye kuscore. Maana nafasi unaweza ukapata nafasi 10 lakini unafunga goli moja. Kwa mfano kama tukiangalia game ya leo kaanza Kibu na Moses Phiri. Yaani hii game hatuna Chama. Yaani unajua kila timu zinaundwa kwa kutegemea mtu. Kwa mfano tukiangalia Barcelona zamani ilikuwa inaundwa kwa kutumia Messi, kwamba lazima timu ikamilike, lazima Messi awepo ndani. Na hata akiwa nje unaona kabisa kweli hawa Barcelona leo Messi hayupo. Kwa hiyo sisi Simba tumeitengeneza kwa kutumia Chama sana. Anapokosekana lazima watu wa mbele wajue kwamba tunaweza tukapata nafasi moja au mbili tuzitumie kwenye kufunga. Lakini mtu kama Kibu kapata nafasi karibia 4 sijui 5, yani anapapara sana. Viongozi wa Simba wanatakiwa dirisha dogo waingie wafanye usajili, kuanzia kwenye midfielder wengine wenye uwezo kama wa Chama, na vile vile kwenye mawinga. Yaani tunataka mawinga ambao wana uwezo wa kufunga na kucheza. Manake kama Kibu anakuwa kama yeye kazi yake kukaba tu, wakati kazi ya kukaba ni kazi nyingine. Mpira sasa hivi watu wote wa mbele wanafunga.
Kwa unataka kusema kwamba kuna haja kama ulivyozungumza ya Simba kuto kumtegemea Chama?
Yaani kumtegemea Chama ipo wazi. Yaani lazima kila timu inamtegemea mtu. Na ndio maana hata ukiangalia upande wa pili wao wanacheza lakini wanamwangalia Aziz Ki, au sio? Na sisi tunacheza mpira, tumetengeneza timu yetu. Na hii hatujaanza leo. Yaani mechi zote tulizocheza tokea tuna miaka 4 tunafanya vizuri, tunatengeneza timu kwa kumtegemea Chama. Sawa, lakini kwa hiyo anapokosekana lazima timu kama timu wajue kwamba huyu mtu hayupo na nitakuwa tuchezeje, na nafasi kuna kutengeneza nafasi zitakuwa chache. Lazima tunazozipata nafasi tuzitumie. Kingine vile vile mimi nalia na bodi ya ligi. Kwa sababu tuna kama wiki 3 hivi tokea za wakae na kufanya maamuzi, lakini kutangaza wametangaza jana, yani siku moja kabla ya game. Unajua si mpira kidogo tumecheza. Yaani mwalimu anakuwa na watu wake anawaandaa kwamba game hii nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa inapokuja ghafla binivu anakosekana mtu, ndipo hapo mwalimu anapata kazi, nani aanze nani asianze. Kwa hiyo yani wawe makini kwenye kutoa. Kwa mfano kama tayari mtu kashafungiwa, mpe mtu wiki, bwana huyu fulani acheze kafungiwa, ili mwalimu aanze kutengeneza timu kwa kumtegemea mtu mwingine na kubadili mfumo.
Labda kwa matokeo haya ya leo mlistahili yatoke hivi?
Na hata hivyo mimi naona kama tumejitahidi, kwa sababu kwa mfano kama kipindi cha kwanza, kwa sababu tulianza na viungo wakabaji watatu ndani. Yote hiyo kwa sababu kakosekana Chama, tujaribu kukaba na leo umeona kabisa hakuna penetration pass iliyopita ndani. Zaidi tulikuwa tunatumia kama wings zote. Yaani kwamba mipira lazima ipite juu. Yule mtu anayelazimisha sasa tucheze, sasa tukimbie, sasa tucheze taratibu, tuvute pumzi, alikuwa hayupo. Kwa hiyo akatulazimu tutumie mawinga. Kama winga tuliokuwa naye ndo kama hivyo, winga yupo Kibu, yupo sijui nani pembeni huko. Kwa hiyo hata ukiangalia nafasi tumezipata nyingi. Kwa mfano kama kipindi cha pili dakika 5 tumepata nafasi 5 za wazi, lakini tumeshindwa kufunga
Kwa kifupi sana, mlistahili haya matokeo?
kabisa. Tumestahili.
Mimi ni shabiki wa timu ya Young African, Young Africa.
Wewe ni Yanga.
Ndio.
Leo usiku mnaenda uwanjani. Kwanza tuzungumzie hii game ya Simba. Kwa matokeo haya wewe yamekufurahisha?
Binafsi nikiwa kama mshabiki wa Yanga, matokeo ya Simba yamenifurahisha kwa sababu ni furaha yangu mimi kuona kwamba Simba anapoteza au anatoa sare.
Na kwa hichi ambacho leo Simba leo amekifanya, unaona tafsiri yake ni nini, kwamba kwenye ligi bado wana ushindani na nyinyi au bado?
Kimsingi kwa sababu ligi ndo kwanza inaanza, siwezi kusema kwamba hawana ushindani na sisi. Ushindani bado ni mkubwa kwa sababu ametoa sare na sare ina maana ameambulia points moja. Point moja ni kubwa sana. Kwa hiyo japokuwa bado tunazidi kumwacha nyuma kwenye points, lakini ushindani bado upo kwa sababu ligi bado ndo kwanza inaanza.
Kwa haya matokeo ambayo leo Simba ametokea, unafikiri tuzungumzie upande wa Big Star, ni timu ambayo kile ambacho kikizungumziwa na uwekezaji umewekwa unaanza kuonekana sasa?
Ya, ndio ni kweli kwa sababu Singida Big Stars ndo kwanza imepanda daraja alafu inakuja kutoa sare na timu kubwa, na unaweza kuangalia ni sare ambayo kiuhalisia kama isingekuwa labda yani ule uthubutu wa Peter Banda huenda ingeshinda. Kwa hiyo uwekezaji umewasaidia sana Singida.
Labda nyinyi kwa mechi ya baadaye mambo yatakuwa vipi? Mnafikiri kile ambacho mnakitegemea au bado kuna wasiwasi?
Inshallah mpira huo una matokeo matatu, lakini kiuhalisia tunategemea mazuri kwa sababu tunaamini kwamba tuna timu nzuri, wachezaji wazuri, wana courage ya kwenda kucheza mechi, na kimsingi hakuna timu ambayo inaingia kwa pressure kama timu ya Club Africain ya kule Tunisia, kwa sababu wenyewe ndo wapo nyumbani. Kwa hiyo sisi tukienda tukitoa sare bado tutaenda penati. Tukishinda goli moja tunakuwa na advantage ya goli la ugenini. Kwa hiyo bado sisi Yanga ndo tuna advantage kubwa ya kushinda mechi kwa sababu tupo ugenini. Kwa hiyo tukitoa sare ni advantage kwetu, tukifunga goli lolote hata likiwa moja, tukatoka 1-1, tuna advantage ya goli la ugenini.
Unafikiri mashabiki wa Simba wanawapenda nyinyi mfuzu?
Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu hata msemaji wao mwenyewe anasema kwamba hatuwezi tukafuzu, kwa hiyo sio rahisi.
Labda mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Neno moja kwao kwamba wenyewe kwenye ligi ya ndani NBC Premier League bado sana.
Kwanza kwa majina yako naona leo hali imekuwa sio nzuri sana. Kwanza wapi unafikiri wapi mmefeli leo?
Kwa majina naitwa Paulo Mshana. Kiukubwa sio tumefeli sehemu ndogo sana, kwa sababu ukizingatia mchezo jinsi ulivyokuwa, tulikuwa tuna process vizuri, lakini makosa ya mtu mmoja mmoja ametusababisha kutugharimu kwa namna moja au nyingine. Lakini hiyo sio sababu ya kuona kwamba kikosi hakikuwa vizuri. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba tumehesabu, kwa sababu ukiangalia jinsi plani ya Singida walivyokuwa wanakwenda, tulikuwa mchezo tunaenda kupoteza. Ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji jinsi gani ambavyo ilikuwa inafanya makosa ambayo yani utulivu ulikosekana. Ukiangalia Moses Phiri akawa anakabwa na watu wawili wawili, lakini Kibu Dennis akawa anashindwa kuclear makosa ya Moses Phiri. Kwa hiyo kocha Mgunda alivyoona jinsi gani tunavyocheza kwa tempa ya chini, ikabidi sasa aongeze spidi kwa upande wetu, ndio ikasababisha. Ukiangalia kipindi cha pili mpira tuliutawala kiasi kwamba tulikuwa tunapata matokeo, lakini utulivu na ile watu kuangalia kwamba namna gani hii game inaenda kuisha, sawa, imetusababisha sisi kuweza kukosa pointi tatu.
Kumkosa Chama unafikiri inaweza kuwa sababu?
Ya, ni sehemu ya sababu kubwa, kwa sababu ukiangalia muda ambao Chama ametangazwa kwamba anakosekana kwenye mchezo wetu, ukiangalia hata kocha mwenyewe alikuwa tayari kashatengeneza game plan yake kwamba tunaendaje kucheza, hata wachezaji wengine wote, ina maana unawavuruga. Unajua Chama pale ni kama kiungo katika timu yetu, sawa. Anapokosekana anakosekana Chama, anakosekana Okra. Unaona yani ni jinsi gani ambayo unakuwa ni kama surprise ya wachezaji ambao inawatoa kabisa kwenye mchezo, kwamba kwa namna moja au nyingine inamlazimu kocha aanze kutengeneza mbinu nyingine ya kupambana na Singida ambao wana kikosi kikubwa na wana wachezaji wazuri. Umeona jinsi gani Singida wamecheza, japo makosa yetu madogo ya mabeki pale yametusababisha sisi kupata gol na ni Singida kupata goli la mapema ambalo limetucheleweshea sisi kupata pointi tatu.